Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 32 ya mfungo wetu, na tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa pamoja nasi ametusaidia na kutupigania. Na ninataka leo twende tukamwombe Mungu, na huu ni msukumo wa Roho Mtakatifu na maelekezo yake katika maombi ya siku ya leo, kwamba tulipoanza mwaka kuna maombi tuliyafanya. Yale maombi yalikuwa ni maombi ya Alfa, upako wa kuanza. Na tulipoyaomba yale maombi ya upako wa kuanza, upako wa mwanzo, tulimsihi Bwana atupe neema ya kuanza huu mwaka kwa nguvu yake na kwa uweza wake. Na tulipokuwa tukiendelea na hayo maombi, ndani yangu niliona nguvu za Mungu zikishuka na zikiwahudumia watu kiasi kwamba wapo watu ambao ile roho ya Mungu ilipoingia ndani yao, kuna mawazo mapya yalianza kwa ajili ya mwaka huu. Kuna hali ya mtu kutosahau kwamba ameanza mwaka mpya, kuna mambo inabidi ayafanye. Ile tu ni nguvu ya upako ule wa kumwezesha mtu kuanza, upako wa Alfa. Na upako wa Alfa ukishachochewa sana katika ulimwengu wa roho, ndipo ambapo mtu hataki kutulia mpaka aone jambo lake limeanza. Hataki kutulia mpaka aone kitu fulani alichokiwaza kwa muda mrefu kimeshaingia kwenye line ya kukitekeleza. Yote hiyo ni hali ya kupush ule upako wa Alfa. Na unapoanza kile kitu tayari, au mpango unapoanza kukaa kwenye line ya maisha yako, lazima muda huo huo ukutane na upako wa Omega. Na huu upako wa Omega tutaenda kuomba leo ni upako ambao unaanza kusababisha kilichoanza kutimia, ama kile kilichoplaniwa kwenye ufahamu kutokea. Kwa upako wa Omega huwa unakuwepo karibu sana na upako wa Alfa, kwa sababu mara unapokianzisha kitu inatakiwa iwe ipatikane nguvu katika ulimwengu wa roho ya kukimalizia. Sasa watu wengi kwa sababu wanaangalia vitu kwa mwili huwa hawawezi kugundua kwa haraka kwamba ni kitu gani kimekosekana hapa. Pale mtu anakuja na kuambia, mchungaji, mimi tu yani ghafla kuna kitu nilikianza, hamu ya ile kitu imepotea kabisa. Mwingine anasema ni mimi nina wazo tayari limeshakuwa kabisa, nimelihakiki, lakini ile wazo naona kama lina halifikii, halitimii, halianzi katika ile nguvu ambayo naitaka. Wewe unajua kwamba hilo wazo lilipokuwa katika pipeline, lilipokuwa katika mchakato, halikukutana na kitu kinachopush kile jambo kutokea. Na ile tu kwamba umeanza, aidha ni wazo ama umeshaanza kabisa, lazima huu upako wa Omega usukume sana vitu kutokea. Kulikuwa kuna gap kati ya maombi yetu ya upako wa Alfa, kwa sababu kulikuwa ni lazima kuwe kuna vitu vinachemka humo ndani ili kuweza kukutana na upako wa Omega, kuviruhusu vitu sasa vile vitu vitoke. Na ndio maana Mungu anaeleza ya kwamba hizi aina mbili za upako zote ni za kwake. Yeye ndo anayeweka wazo, yeye ndo anayelitimiliza wazo, yeye ndo anayeanzisha mradi, yeye ndo anayefanikisha mradi. Na ndio maana maandiko yanaeleza kwamba ile kazi njema uliyoianzisha Mungu utaitimiza. Kwa sababu gani? Upako wote ni wa kwake. Na ndio maana ukisoma pale katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko, aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Kwa hiyo kuna upako ambao unatakiwa uanze haraka sana. Unapoanza ukutane na upako mwingine wa kupushi lile jambo kuweza kutokea. Kwa watu wengi unakuta wanaanza kama hawakujua ya kwamba aombee upako gani wakati huu, amwambie Mungu anahitaji upako gani. Ndio wale unakuta anaanzisha nyumba hii inaishia katikati, anaanzisha biashara inaishia katikati, anaanzisha kitu fulani kinaishia katikati. Yani kila kitu kinakuwa kinaishia katikati, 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 kwa sababu hakuna mwisho. Vitu vinaanza lakini havina nguvu ya kumalizika. Haya mambo yote haya yanatakiwa yaambatane kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba kile kinachoanza ndicho kinachoenda kutimia.
Na tunapoanza huu mwaka tunajua kuna watu wana plani nyingi, wana mawazo mengi, wana dira nyingi ambazo wangetamani Mungu azifanye. Kuna mambo mengi ambayo mtu anatamani Mungu afanye, lakini yote hiyo ni upako, ni nguvu. Ni lazima kuwe kuna upako ambao unaambatana na yule mtu katika ulimwengu wa roho. Ule upako ukikosekana tu katika ulimwengu wa roho, ule upako ukikosekana tu, hauwezi enda kufanya jambo likatimia. Ni lazima kuwe kuna upako, ni lazima kuwe kuna nguvu. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndio yanayowezesha mambo kutokea, yanayowezesha vitu kuonekana. Kwa tunaenda kumwambia Mungu tunahitaji upako wa Omega uambatane nasi mapema sana katika mwaka huu. Hata leo tuvishwe upako huo, uanze kutembea kwamba lile wazo jema ambalo Mungu amelianzisha kupitia upako wako wa Alfa uende kwenye ukamilifu wa yale mambo kuweza kutokea. Nataka tuende mbele za Bwana tukamsihi Roho wa Bwana kwa ajili ya ule upako wa Omega. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajua neema yako vile ilivyo kubwa ndani ya maisha yetu na imetufunika. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kibali ambacho Bwana umekiachilia. Nakushukuru kwa ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu umeiachilia. Ninaomba kwa ajili ya upako wa Omega siku ya leo tunapoenda kuutafuta uso wako, Roho Bwana, yule aliyefunga na yule ambaye hajafunga lakini anautazamia siku ya leo na nguvu unayoachilia siku ya leo, kama ulivyosema nami ya kwamba leo unamimina upako wa Omega kwenye mawazo yaliyoanza, kwenye miradi iliyoanza, project zote ambazo watoto wako wanazihold, wanazimiliki. Roho Bwana, upako wa Omega unaenda kudhihirika siku ya leo. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo unaenda kuachilia huu upako kwa kila anayenisikia wakati huu. Ule upako unaenda kumiminika kwa kila anayenisikia dakika hii. Hakuna atakayebaki kama alivyokuwa mwanzo, kwa sababu hii nguvu inaenda kuambatana na mtoto wako huyu anayenisikia. Bwana, asante kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu naachilia nuru ya ajabu kwa watoto wako hawa na mtoto wako huyu anayenisikia. Ninaomba Roho Bwana, ile nguvu ya ndani ya kuweza kumalizia mambo, ile shauku ya ndani uliyoachilia kwa upako wa Alfa, Roho Bwana achilia utekelezaji wa yale mambo kutokea, achilia resources katika jina la Yesu. Tunajua katika hali ya kutimiliza upako wa Omega, we Mungu huwa unafungua milango ya fedha kutimiliza ule upako wa Omega, kwa maana mambo mengi yanatimia kwa kutimizwa kwa fedha unayoiachilia we Mungu kwa maisha ya watoto wako. Baba, ninakushukuru kwa maana upako wa Omega huwa unaambatana na mtaji, upako wa Omega huwa unaambatana na fedha, upako wa Omega huwa unaambatana na nguvu ya kiuchumi ya kusababisha mambo yatokee. Kwa jina la Yesu ninaomba neema yako ikafungue milango, ukaachilie nguvu ya uchumi kwa watoto wako, ukawape neema ya kuvuka, uwape nguvu tena zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba toba mahali ambapo mtoto wako huyu hakuamini. Mungu liye hai, tunajua dhambi iliyo karibu kuliko zote ni kutokuamini. Mungu liye hai, ninaomba neema yako na rehema zako Jehova. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha ya mtoto wako ambaye hakuamini. Kuna mambo ambayo aliyaona lakini hakuona katika roho akaamini, alisubiria mpaka yatokee. Roho Mtakatifu, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wako mmoja anayenisikia wakati huu, ambaye bado haamini kama kuna mahali Mungu anampeleka, kuna miwango Mungu anamvusha. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba mkono wako wa rehema, ninaomba ile damu ya thamani ikamtakase kila mmoja ambaye anapitia hatia katika ulimwengu wa roho ya kutokuamini. Baba, tupe kuamini ya kwamba huu mwaka ni mwaka wetu. Tupe kuamini ya kwamba huu mwaka ni mwaka wa mafanikio. Tupe kuamini ya kwamba huu mwaka utaenda kugeuza hatima za maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa maana kama vile mitume walivyoomba waongezewe imani, nasi tunaomba kuongezewa imani ili tuweze kuona kwa uhakika mambo yatarajiwayo, tuwe na bayana ya vitu ambavyo bado hatujaviona kwa macho yetu ya damu na nyama, ili Mungu liye hai, upako wa Omega usiwe na kikwazo kwenye maisha yetu. Upako wa Omega usikutane na ukuta katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa neema hiyo. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema sasa kwa Bwana, na hii sadaka ni ya upako wa Omega.
Huu upako leo umeachiliwa wa kusababisha vitu kutokea. Na mara nyingi sana shetani huwa anapigana sana na upako wa Omega. Huwa anaweza akamruhusu mtu kuanza. Huwa anamruhusu mtu kuwa na wazo. Huwa hazuii kuanza, lakini huwa anazuia kutimia. Huwa shetani anapigana sana na sadaka ya kutoa ili uruhusu upako wa Omega. Yaani anaweza asipigane sana na kuanza, kwa sababu kuanza sio kumaliza. Wapo wengi walianza safari hawakumaliza safari. Anaweza akapigana sana na mtu kwenye upako wa alfa alafu akashindwa, akaruhusu tu mtu aanze, lakini nguvu kubwa, sadaka za makafara zitaachiliwa ili huyu mtu asifanikiwe. Yaani anaweza shetani akaruhusu. Wangapi wako kwenye uchumba hapa? Shetani anaweza akaruhusu watu waingie kwenye uchumba, anaweza akaruhusu kabisa, akapigana na mtu kuto kuolewa. Yaani hiyo ndio ni vita. Kwa sababu gani? Kuanza uchumba sio kitu, kufikia hatima ya ndoa ndio changamoto. Kuanza biashara sio kitu, kuzaa biashara ndio changamoto. Kwa hiyo tunajua mahali adui anapigana sana ni kwenye kumalizia vitu. Kwa hiyo unapoona ibada kama hii, cha kwanza utapata upinzani mkubwa sana, upinzani mkubwa sana wa kutoa sadaka yako. Huu upinzani hautakuwa wa kawaida. Unaweza ukajikuta unadanganywa utoe kilicho dhaifu sana, kwa sababu shetani anajua kuna nguvu katika sadaka na kujiambatanisha kwa neno lililoachiliwa, na anajua haya mafuta yatasukuma kwa sadaka yako. Kwa atakuzuia usitoe sadaka. Kwa wale watakaopigana kidogo watashinda, watazuiliwa wasitoe sadaka iliyo bora. Wanajikuta tu wanatoa kitu ambacho ndani ya dakika mbili ameshasahau kama alishatoa. Ni kitu cha kawaida tu, yani ni sadaka ambayo kwake sio kitu, ni masalia, ni sadaka ambayo anaweza akamgawia mtu yoyote, yani sio kitu kinachogusa moyo. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo ni lazima nikuambie ya kwamba kuna namna gani upambane. Kwa ibada hii unapoisikia, hakikisha unapambana kweli kweli. Cha kwanza kupambana. Mimi nitaendelea kuomba kwa sababu najua kuna watu ambao watazuiliwa kuisikia, kuna watu hawataisikiliza. Nitaendelea kuwa na maombi sasa hivi kusukuma katika ulimwengu wa roho yule mtu mmoja ambaye hajisikii kuisikiliza hii ibada aisikilize. Lakini pia wewe uliyesikia, pambana kwenye kutoa sadaka yako. Hakikisha ya kwamba unatoa sadaka iliyo bora, na ile sadaka ipige kelele kwa ajili ya kukupa neema kwenye kipindi hiki ambacho tunatengeneza mwaka wetu, kuhakikisha kwamba yote yaliyoanza yanatimia. Kwa Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema, na utaiachilia sadaka yako hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.